Hapa maneno ya dini, kufunga kuswali, tutafunga na tutaswali. Na hizo tabia zako inabidi ujirekebishe. Siwezi kukaa na mtu kama wewe. Natia aibu. Tuondoke mwanangu.
Natamba sio?
Mama, leo nimemsomea baba dua.
Mwanangu, vizuri sana. Unajua Mungu anapokea dua za watoto kwa wepesi zaidi na kwa haraka. Vizuri mwanangu.
Wewe. Unasoma nini huko?
Hivi mume wangu, Ramadhani ya kwanza umekuja umeelewa. Hivi uko nje si unanitia aibu wewe? Mambo gani haya?
Kelele, kaa kimya. Chumba changu sio msikiti. Unaelewa? Mngetaka mawaidha huko, mwende msikitini huko kwa Waislamu wenzenu mkaungane nao. Ucheni upuzi. Toka hapo.
Mwache mtoto bwana.
Nimesema toka. Toka, toka. Mkitaka mawaidha si mwende huko.
Mimi nimechoka bwana mambo mengine.
Alija shoga yangu, unaonaje hali mume wako anayopitia sasa hivi?
Hali gani?
Analewa, dozi yupo na wanawake. Na kutegemea ni mwezi wa Ramadhani.
Yaani Amina shoga yangu, leo inaniuma sana. Yaani sio wewe peke yako unaona hali, ananitia aibu hata kwa majirani. Lakini nitafanya nini akishakuwa mume wangu? Yaani nafika hatua hata mtoto akitaka kuswali eti anamkataza. Mtoto akienda chuo hataki. Yaani mambo yanayohusu ya dini yeye hataki. Hataki mimi niswali, hataki tufunge. Hivi ni kweli anachofanya ni vizuri? Naumia sana.
Vipi mwana?
Shwari aje?
Kama kawa, ndoka.
Kama kawaida.
Nakwaje mzee?
Shwari, mambo vipi?
Nasema muweka mwanangu mpaka naanza kusinzia.
Si unajua tena mitikasi fulani nilikuwa naimalizia hapo ndani.
Ndio.
Ila kama ninavyokuona hivi, usitaki kuniambia kwanza kama mke wako anakusumbua kuhusu masuala ya na nini ya kufunga na kusali.
Hivi mwanangu wewe kwa kuniangalia yani, unahisi mimi mtu wa kupangiwa? Mimi sipangiwi, mimi napanga mwenyewe. Sababu mimi ndo baba mwenye kauli na mamlaka katika ile nyumba. Sawa?
Sema yeye na mtoto wake ndo anatabalizwa hapo za kufunga funga sijui na kusalisali. Wanaifanya wao dini wanaipenda, wanaijua. Yaani kuna wakati mimi najiuliza hivi kweli hawa wewe wakufunga na kwa hawa? Ah, sasa wao wanafunga. Watu wa Maka nao wasemaje? Ushaona sasa? Kama juzi nimekuja mimi mke wangu kakataa nisimguse. Utaanaita oh sijui ni najisi sijui. Umeona bwana?
Amekufanya nguruwe.
Ila ni mwezi wa Ramadhani. Funga, omba, atabadilika tu.
Ni kweli unavyosema. Natumai hivyo, lakini ila uzuri namuombea na hata Najma pia namuombea baba yake.
Basi kama mtoto anamwombea babake, jambo la heri, atabadilika. Na kutegemea yule ni mtoto, funga yake inakubalika. Dua za watoto waga zinapokelewa kuliko hata mtu mzima. Hilo ni jambo jema.
Ni kweli, ni kweli shoga yangu.
Mungu atambariki, atabadilika. Atakuwa kwenye hali yake ya kawaida tu.
Natumai ila kubadilika yule.
Atabadilika tu. Atabadilika maana huku ana moyo wa uvumilivu, atabadilika.
Nazidi kumwombea.
Nikatamani nimtie bonge la ngumi. Sema yule mtoto kwa ananiangalia mdau atankodolea macho nikamwona huruma. Yaani Ramadhani kuna dedeki zake yani inazingua kweli rafiki yangu yani.
Sema nini? Yule mtoto amenicheki. Yule mtoto wa juzi yule.
Yule bwana wewe usiniambie.
Fresh. Fresh.
Oya.
Kabisa. Kanicheki mwenyewe.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Tuondoke ukamuone kwanza.
Oya, baridi mwanangu zetu.
Ngoja kuna dogo nani, kuna issue nichukua dogo fanya chapo afu tuondoke.
Oya.
Dakika 0.
Chapo kwa haraka mwanangu.
Dakika moja, ngoja dakika moja.
Oya, dakika moja nyingi, dakika 0. Mwana mtoto kamcheki mwenyewe rafiki yangu. Sasa je? Haya ndo maneno haya kumba babake. Oya! Dakika imeisha mwanangu, tuondoke.
Ndio mwanangu tayari sio tena.
Namna hiyo tuweke zetu babake.
Tuondoke mwanangu. Tuondoke mwanangu.
Yeah.
وإذا تأخر مطلب
Bismika amutu wa hahya. Sisi malkia Mwenyezi Mungu. Dada Najma, mbona baba yako afungi? Kila mtu ana siku yake kurudi kwa Mwenyezi Mungu.
وارعي حقه، وإذا تأخر مطلب فلربما في ذلك التأخير كل المطمع.
Hivi unajielewa kweli? Hivi unapenda kunitia aibu jamani, mimi nimechoka. Kwani unapenda kunitia aibu mwanaume? Hebu inuka. Inuka. Wewe. Jamani muoneni jamani. Hebu inuka. Hebu inuka bwana. Hivi ni aibu wewe?
Wewe na
Ramadhani nzima umelewa, watu wote huko wananiambia mume wako kalala jamani. Kweli?
wewe nani? Ah, wewe vipi bwana?
Astaghfirullah jamani, Mungu wewe. Mwenyezi Mungu nisimamie. Hebu inuka. Inuka bwana.
Unanipeleka wapi? Unanipeleka wapi?
Jamani, muoneni. Twende nyumbani huko. Si upoje? Twende. Twende bwana.
Oh,
Watu unatia aibu Ramadhani yote jamani, muoneni. Hivyo ni aibu wewe.
unanipeleka wapi wewe?
Twende nyumbani bwana, Najma. Lakini unakuwa hivi?
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى
Mola wangu, naomba unisaidie nyumba yangu isivunjike.
وإلى موائد جود مولاك اهرعي، وإذا تأخر مطلب فلربما في ذلك التأخير كل المطمع. فاستأنسي بالمنع وارعي حقه يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اهرعي، وإذا تأخر مطلب
Kama dua yangu itapotea bure.
Nenda ndani, chakula kipo.
Mtoto umeniweza wewe.
Eh? Usiniambie.
Wewe unaweza mambo wewe.
Kweli eh?
Wewe mtu wa Tanga eh?
Eh, ndio.
Eh? Wewe unajua vitu.
Ni kiboko sio mamba.
Eh?
Eh, usimeona mwenyewe.
Ah.
Au vipi?
Yaani hapo ndo napata kukumbuka kwamba pilipili na sigara kali ipi kali.
Yaani pilipili kali lakini inaliwa. Au sio?
Sasa watu wanasemaga Tanga Tanga, mimi kwa saminigi, kumbe Tanga ndo mambo yako hivi.
Mm. Tanga raha.
Wewe bwana.
Eh, ukioga unasuguliwa miguu, unaogeshwa.
Wewe.
Acha tu.
Sasa hapo kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Unajua sasa show nyingine sitaki tufanyie hapa. Sitaki tukafanyie mbali.
Ndio, huko ndo penyewe yani. Ah, huko ni kujiachia, kujimwaga kwa raha zetu. Ndio, huko ndo penyewe yani. Ah, huko ni kujiachia, kujimwaga kwa raha zetu. Eh, ndo hivyo.
يا نفس إن لم
Ndio.
Eh, vipi baby?
Hamna.
Mbona unaangalia angalia chini?
تظفري لا
Hamna.
Jamani, mchumu kidogo basi.
تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اهرعي.
Jamani.
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اهرعي. وإذا
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Afu sasa tunakuja sikukuu.
Asante. Eh.
Nataka kununulia abaya.
Yaani la maana.
Bonge la abaya.
Eh, hilo hilo. Yaani mimi napenda.
Abaya lile la 80,000.
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اهرعي. يا نفس إن لم تظفري لا